Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na teknolojia, serikali inalenga kutumia teknolojia ya kisasa katika ujenzi ili kufanikisha mradi wa ujenzi wa nyumba 250,000 za bei nafuu kila mwaka. Akizungumza katika warsha ya pamoja ya wataalam kutoka Korea na Kenya hapa mjini Nairobi, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Eliud Owalo amesisitiza kujitolea kwa serikali kujenga nyumba za bei nafuu. Kauli hiyo ilikaririwa na afisa wa ubalozi wa Korea humu nchini Jae Myung-ko. Warsha hiyo vilevile ilihudhuriwa na Kenneth Luusa pamoja ambaye ni kutoka kwa chama cha wajenzi, ambaye alisisitiza umuhimu wa Kenya kuiga mbinu mpya za ujenzi zinazobuniwa ulimwenguni. Na mtazamaji, niseme tu alamsiki kwa watazamaji wetu wa KTN Home.
Construction industry has in the recent past adopted progressive global trends, making it unique and diverse in structure and setting apart Kenya as an attractive destination for property development. The sector has experienced tremendous growth in various investment segments. In terms of innovative low-cost building technology, the government has partnered with the private sector to establish centers for training practitioners on affordable building materials and technology, ABMT.
We are very excited from Konza Technopolis to have built this strong relationship with KOTRA, which has resulted to development of several projects. And it's good to see as a country that we are learning and sharing our experiences. Africa is growing fast, and we need strong partnerships and help to those who can help us to ensure the infrastructure we build are smart.
We have seen how Kenya is developing and fully committed to innovative, coordinated, green, open, and shared development. We also observed how Kenya has achieved remarkable results in promoting high-quality growth and building a new development paradigm like Konza City. I encourage the participants at this forum to pool wisdom and build consensus to help write a new chapter in our Korea-Kenya comprehensive strategic partnerships.
We want to leverage on technology to facilitate transformation of our beloved country for purposes of both comparative advantage and sustainable economic development. The construction sector in particular is challenged, therefore, to keep up with the pace of digital technology and, of course, cope with the speed and rate of change in the dynamic operational environment.
Kwingineko, mgogoro unaozingira umiliki wa vibanda katika soko jipya lililojengwa